Timu ya taifa ya Tong-Il Moo-do inaelekea kuhifadhi kombe lake katika makala ya 11 mashindano ya Mombasa Open ambayo yanatamatika rasmi hii leo usiku, na ni kwamba Kenya ambayo inafahamika kama Jasiri na dhibiti chati ikiwa ina jumla ya nishani 24, dhahabu 8, fedha 5 na shaba 11, na ni kwamba India ndo iko katika nafasi yake ya pili na dhahabu moja, huku Iran ikiwa ya tatu hiyo na shaba moja. Zambia inafunga orodha ya timu 4 bora na nishani moja ya shaba. Miongoni mwa walioshindia Kenya dhahabu ni Pauline Zawadi aliyeng'aa katika kitengo cha fomu alipozoa alama 8.2. Chitalu Natali wa Zambia alishinda fedha, naye Mildred Akinyi wa Kenya alinyakua shaba. Nataka haraka upesi niseme na nahodha wa timu ya taifa ya Tong-Il Moo-do upande wa kina dada Salma Ali ameshinda medali ya dhahabu leo, na niambie mawili matatu, imekuwa kwaje Salma, mashindano yamekuwaje hadi kuendea dhahabu?
Mashindano hayakuwa rahisi, lakini wanasema when the going gets tough you get tougher. So huu ni mchezo tunaocheza kila mwaka, so mchezo ukiisha tunaamka siku ya pili tunaanza kujitayarisha mchezo mwingine.
Umeshinda kitengo kipi?
Kitengo cha sparring. Yeah.
Ushindani umekuwa wa hali ya juu kweli.
Kweli kabisa. Lakini nashukuru nimeshinda, nimeletea Kenya dhahabu. Yeah.
Ulikuwa unaitarajia?
Ndio, nilikuwa na matarajio makubwa. Nilikuwa na matarajio makubwa na nashukuru nimetimiza matarajio yangu, malengo yangu.
Kila laheri.
Asante.
Asante. Huyo ni Salma Ali ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya Tong-Il Moo-do upande wa mabinti. Tuachie mbali Tong-Il Moo-do.